Taarifa yetu ya habari. Serikali imesema haitaona haya kufuta leseni za madereva ambao wamekuwa wakisababisha ajali kwa uzembe na pia kuyafutia leseni za biashara malori na mabasi yanayofanya makosa mara kwa mara. Tupate taarifa kamili kutoka Morogoro.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Ndugu Jumanne Kagini, wakati akifunga mkutano wa pamoja kati ya Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, SUMATRA na maafisa wateule wa halmashauri zote nchini, ambapo amesema madereva wengi wamekuwa wakisababisha ajali kutokana na uzembe.
Changamoto iliyoko mbele yetu hivi sasa ni kutorudi nyuma, bali tuendelee kusonga mbele kwa nguvu zetu zote, na hili la kufungia mabasi na malori yenye rekodi za makosa ya kujirudia na kufuta leseni za udereva kwa madereva wote wenye makosa ya mara kwa mara lisiwe jambo la kuonewa aibu. Kampuni ya mabasi ile ile, madereva wale wale, anabadilishiwa gari bado ajali. Mamlaka husika ziwafutie leseni madereva watakaokutwa wamelewa ili kunusuru maisha wa Tanzania wasio na hatia.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, Profesa Faustin Kamuzora, amesema ni kweli uzembe wa madereva ndio unaosababisha ajali na sio mapenzi ya Mungu kama tulivyozoea kusema, huku mdau kutoka katika halmashauri ya Mwanza akitoa wito kwa madereva wa bodaboda na bajaji kote nchini kuwa makini na kufuata taratibu na sheria ili kupunguza ajali.
Sisi sio peke yetu wenye kuwa na vyombo vya usafirishaji, lakini sio lazima tufe kwenye ajali, lazima ajali zikomeshwe na kwa kufuata sheria. Ni vitu ambavyo sheria zipo, tukizifuata mimi naamini kabisa kwamba tutakuwa tumekomesha ajali. Sote kwa pamoja tukishiriki hii ajali tunaweza tukazikomesha. Si swala la serikali peke yake, lakini ni taasisi mbalimbali, na sisi wasafiri nadhani tuna wajibu kabisa wa kuona kwamba kwa nini mwenzetu atuue. Ajali sio kitu cha kusema kwamba zinatoka kwa Mungu. Mungu hapendi kabisa, hawezi kusababisha ajali hiyo, tunajidanganya. Ajali ni makosa ya sisi binadamu.
Kwamba usafiri huu mpya ulioingia, usafiri wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu maarufu kama bajaji na bodaboda, tunahakikisha kwamba zinatoa huduma kwa mujibu wa utaratibu. Tunao sheria ndogo au tunazo kanuni za mwaka 2010 ambazo msingi wake ni sheria ya usafirishaji. Wewe kama dereva ukiambiwa ni dereva, hakikisha una leseni unapoendesha chombo cha moto, hakikisha unamudu ile shughuli na unafanya kwa nidhamu, kwa discipline, kwa sababu mwisho wa siku unahatarisha maisha yako, maisha ya abiria na mali, na ni hasara kubwa kwa taifa. Kila siku watu wanaenda wanatibiwa hospitali, madawa yanatumika, yangetumika kwa watu wa magonjwa, vitu vingine. Lakini pia
Mkutano pamoja kati ya Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani, SUMATRA na maafisa wateule wa halmashauri zote nchini umemalizika mkoani Morogoro, ambapo wajumbe kwa pamoja wamepitisha maazimio 10 yatakayosaidia kupunguza ajali za barabarani. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.